Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limepokea na kufanyia kazi taarifa ya ukatili wa kijinsia iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomuhusu mtu aliyejulikana kwa jina la Neema Nairoti, mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye inadaiwa kunyanyaswa kijinsia na mchumba wake kwa kushirikiana na familia ya mchumba huyo. Mnamo Agosti 26, 2025, baada ya kupokea taarifa hiyo, jeshi la polisi limechukua hatua mbalimbali za kisheria ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa kina ili kubaini ukweli wa tukio hilo. Pamoja na hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kumkamata Mtunda Shamba Kubwa Longido mwenye umri wa miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa Dakawa, wilaya ya Mvomero, ambaye alituhumiwa kuhusika katika tukio hilo. Aidha, binti aliyeathirika ameokolewa na kuhifadhiwa katika makazi salama kwa ajili ya ulinzi na msaada wa kisaikolojia. Upelelezi wa kina unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki jinai ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wale wote waliohusika katika tukio hilo. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro.